Ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni chama cha siasa. Serikali na hofu inasema kwamba tunataka kuleta machafuko kama ya Kenya, ya Gen Z wa Kenya. Ninapenda kuiambia serikali yaliyotokea Kenya na ambayo yametokea kidogo Ghana, hii pressure itakuwa na itaongezeka, wala huku kupiga viongozi wetu na kuwaumia sio solution. Kenya walipuuza maneno ya Gen Z, Kenya walipuuza malalamiko ya Wakenya. Serikali ya Kenya ilipuuza kilio na maumivu ya wananchi. Wananchi wakafika mahali wakachukua hatua, wala sio vyama vya siasa. Serikali ya Kenya ambao wanaichukulia mfano leo imebadilisha mambo chungu nzima waliokuwa wanalalamikia wananchi. Serikali ya Tanzania ijifunze, kama inataka kuzuia wasihangaike na Chadema, wasihangaike tutaangukia wapi, wahangaike na tunajikwaa tukiwa wapi. Sasa utaratibu waliotumia kuwanyanyasa Chadema kwa sababu ndio chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu, wajifunze jambo moja. Uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020, uhuni uliofanyika kwenye uchaguzi ule, kama ndio wanaokusudia kuufanya kwenye uchaguzi wa 2024, 2025, tumewaonya mapema kabisa, hii nchi haitakuwa salama. Tunawataka wajifunze kwa namna ambavyo tukio hili la siku tatu limevuta global attention. Narudia, serikali ya CCM itambue, iangalie namna jambo hili la siku tatu tu limevuta global attention. Vyombo vya habari vya dunia nzima vimeripoti kuhusu Tanzania. Ule wakati wa watu kuwa suppressed huku ndani na watu wakakaa kimya, tukikaa kimya ndani dunia itasema.